Bwana Azam mmeshinda kwa goli 1-0.
Kabisa.
Na mnaonekana mna furaha
sana kupitiliza.
Baada ya Bacca kupewa kadi nyekundu ulijisikiaje?
Mimi kabisa kwanza ile kadi sikupenda. Sikupenda kwa sababu gani? Chansoma sisi tunataka tuwafunge hawa wakiwa wamekamilika. Umeona mambo kama washaanza, oh tu baada ya kadi sijui kwanza kafanya nini, hatujataka. Lakini kwenye mpira huwezi kucheza fyongo. Yaani wewe ucheze fyongo utegemee tukuangalie. Ndio maana kuna refa, kuna deki. Cheza fyongo. Yeye beki wa kimataifa, beki si professional. Unachezaje fyongo? Kapiga fyongo, kadi nyekundu kalambwa. Na sio yeye. Kadi nyekundu hata mimi nikizingua huku uwanjani. Shabiki nagewa kadi nyekundu nje. Kadi nyekundu haimchagui mtu.
Inavyosemekana za ndani kabisa kwamba mmeroga, ni sahihi?
Sio. Nikwambie kitu kimoja.
Ya mchana ilikuwa ina trend.
Ni wao ile. Ile bwana wao bwana. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sasa sisi tunajua Azam miaka yote sisi uchawi hatujui. Na ndio maana watu wengi wakasemaje, nyinyi Azam mnafeli wapi? Labda kwenye kuloga. Si hatulogi. Ukiangalia waganga wengi sana wamejaa kwenye timu zao au kwenye makolo. Sasa si Azam mtampata mganga gani?
Azam hatuna kamati ya
sisi hatuna kamati ya ufundi. Sisi dua tu. Kikubwa dua tu.
Kwenye tunguli zinavunjikia mlangoni pale.
Jana uwanjani hapa. Taa zote hazikuzimwa.
Ziwakaoni? Ah, ile sasa itakuwa tatizo la TANESCO au la ufundi hilo.
Kama sijazima unajua tuna pesa nyingi.
Kabisa, zimewashwa.
Zote leo ni sio mchezo.
Kabisa.
Balaa. Ulinzi ulikuwa mkali hapa.
Kwanza nataka ongea, ongea nini?
Mwenyeji nani?
Mwenyeji aongee. Unasemaje mwenyeji?
Sisi uwanja hatusunini.
Au ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie kitu.
Mwache kwanza aongee bwana. Mbona mnamchangia?
hii game Unajua kiukweli hii game tunaongea kimpira. Hii game ni fair play. Na refa kafanya jinsi anavyoona, jinsi alivyoona yeye na it is na yeye kaona ni fair. Kwa sisi washabiki tunaweza tukaona kwamba refa amezidi nini wao sawa. Mimi kwa upande wangu nasema okay. Refa kafanya jinsi alivyoona yeye, kama ni sahihi sawa, na akapata sheria 17 na alivyoongoza yeye yeah.
Wewe unaona refa kafeli wapi? Refa aliko feli wapi?
Refa hajafeli.
Yupo sahihi kabisa.
Yuko sahihi. Mimi ni shabiki wa Yanga. Kindakindaki. Na ni mwanachama pia. Na ni mwanasoka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa siwezi nikasema kwamba refa amezingua nini. Refa kachezesha fair na kachezesha sheria 17 uwanjani. Siwezi nikasema kwamba sijui nyekundu, sijui ajapo wengine, sijui na
tano nini.
Kadi nyekundu kwa Bacca ilikuwa ni sahihi.
Sana, sema kwanza wewe. Ilikuwa
yes, ilikuwa ni sahihi kwa sababu kwanza alikuwa ni beki wa mwisho.
Kabisa kabisa.
Alikuwa ni beki wa mwisho. Alafu jinsi alivyomsukumiza ni kweli uliona kabisa, alimshika kabisa,
kacheza vitasa. Vitasa hivyo.
Kwa obvious sheria kama ukiwa beki wa mwisho na ukicheza hivyo
tena mimi naomba niongezee. Mimi ndo ningekuwa refa sasa, mimi ndo ningekuwa refa. Kwa ile tukio lile pale, sio kadi tu na kibao juu nampa. Ngwe. Usirudie tena. Mimi na kofi nampa.
Unajua kitu tulichofanyia? Tumewampancha unchungu kimoja nyie kitamu.
Ndio.
Leo walikuwa bubu Azam tulikuwa na hamu. Yanga wameakanyaga ice cream tumewalambisha. Ukikutana na Azamu yani kazi unayo Piro Colombia tamtam sisi mwendo wa mabao.
kabisa baba.
Wachezaji wetu wataalamu yani hawa tunao.
Wewe tulia mashairi haya.
Ukubali na shairi lao?
Mimi nakataa.
Kwa nini?
Mimi nakataa.
Nini unakataa?
Kwani kabla kutufunga sisi ni mechi ya mwisho ilikuwaje?
Tumeshinda 4-1.
4-1.
Ken Gold kafa hapa hapa.
Walishangilia?
Ndio, kwa nini tushangilie? Tulishangilia.
Kwenye ngao ya jamii. Tulifanya nini hawa?
Ngao ya wewe vipi?
Walishangilia.
Tulitulia kimya.
Umeona? Kwa hiyo kufungwa kupo.
Kuimba kupokezana. Malizia kuimba kupokezana. Huu wakati wetu kuimba baba.
Usipangie.
Mimi siwezi nikasema kwamba wamefungwa kwa sababu wana quality.
Mwambie huyo. Yaani sikukuu yetu
Hapana, mimi nakataa.
Acha tule chochote, bata, kuku.
Mimi Azam hawana quality kutuzidi sisi.
Wewe useme hivyo.
Eh?
Huyu anasema nini huyu?
Tumefungwa kwa sababu ya ujinga aliyofanya Bacca.
Si ndio mpira sasa mmezingua.
Baka asingevuka goli.
Sio kwamba ni quality ya Azam.
Wewe quality kwa sababu hawezi kucheza faulo.
Azam hawana quality.
Huwezi kucheza faulo kama hujakutana na quality ambayo imekuzidi. Ndio unakimbilia faulo. Mtu anakaba, amekuwa mkabaji wa Tandale kwa tumbo.
Hatujashinda sisi, tumeshinda Yanga.
Bacca sio alikuwa mkabaji wa Tandale kwa tumbo, mtoto anajua kukaba yule. Hii mtu anakaba ngani hadi shingo. Pale sio kadi nyekundu, hata hadi kadi ya kijani.
Shukuru Bacca.
Hadi kadi ya kliniki.
Nini mlitamani kweli ipatikane kosa lolote kwa Yanga mradi mfunge? Mlikuwa mkitamani sana kosa ipatikane kwa Yanga mradi mfunge?
Kiukweli kabisa hakuna hivyo. Sisi tumekuja kucheza mpira, ushansoma. Ndio maana tukawalazimisha. Unajua kuna penalti bado wametunyima. Sisi tulikuwa tunatafuta msako muda wote nakwambia, na leo mpira leo tumewapigia utatoa utoi. Ndio matokeo yake vile wametoa. Kwa ile sio kwamba sisi tumetaka iwe vile, ila mashambulizi, si umeelewa? Mashambulizi yamekuwa mazito, unga umezidi maji, ndio matokeo yake unakuwa vile. Mpishi tena hana jambo.
Huyo Bacca ndo anayemsifiaga.
Bwana, leo tumewalambisha borokoni.
Hebu waonyeshe spino lolamba.
Una borokoni, una borokoni.
Waonyeshe waliolamba.
Strawberry, strawberry.
Wameilamba.
Borokoni tumewapa moja tu.
Leta moja tunyonye kwanza. Leta.
Alafu mimi nataka ngoja niseme kitu kimoja.
Wamelamba.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Leo wananchi walikuwa wenyeji, sisi wageni. Ila wamesahau hapa si nyumbani kwetu. Kwa sasa kama umekuja kwa Pididi hapo tumekwambia njoo uangalie movie.
Ngoja niwaambie hivi.
Kaingia kwenye mfumo.
Sikia sasa.
Kwa Pididi na tumwangalishia movie leo wamekuja.
Na sisi ndo mwenye nyumba, yule ni mpangaji. Umeona?
Borokoni.
Hapa ndio hatufungiki wala hatudraw. Ni mwendo tu wa ushindi mpaka wasemepo.
Wewe
Azamu hii nawaambia weka mbali.
na watoto
Mpira kishika tiese wapinzani wanaweweseka. Akami nkongoro kante kwa iva meza na uweka.
wacha bwana
Azamu hii nawaambia weka mbali.
na watoto na sisi tumewapa.
Wameutaka leo. Walikuwa nasemaje? Yanga hii utaifungaje?
We
Leo amejua jinsi ya kufungwa leo.
Yaani wameufuata.
Si ndio?
Jibril Sila mtoto we.
Ana hatari huyo.
Umeona nili walipopiga ile kwenye njiwa hapo tegea njiwa kule.
Hatari yule.
Diala wanasemaje? Diala mdaka mishale. Mko mishale gani wewe kudadeki? Shuti la mwanaume, je kutana mashuti ya wanaume. Shuti moja la wanaume, Jibril Sila mtoto kashiba kaenda hewani.
Ana hatari yule.
Futi 88 juu. Ukimwangalia sema Mbalukutolu.
Kila mke anampenda.
Mtoto kampiga tunyui, nasikia Diala yala mama nafa. Na utakufa kweli kudadeki.
Mailambaje bolkoni?
Hii hapa nataka nionyeshe mfano wananchi jinsi walivyolamba borokoni.
Sisi tunataka ubingwa.
Kuna wakati wakang'ang'ania, kuna wakati wakang'ang'ania, kuna wakati wameng'ang'ania wakafanya hivi.
Hiyo ni furaha, hiyo ni furaha ndio.
Sisi tukanatoa, kwa hiyo ikawa hivi.
Mbivu tumezivumilia, furaha imerejea.
Ndio.
Yeyote anayemfuatia tatupwete atatugea.
Hatutaki masiala.
Azamu hii nawaambia weka mbali.
Weka mbali na watoto.
Msimu hatutanihi wala hatuchekeshi.
Ndio.
Poa tuchukulieni vipigo ni vifurushi.
Mule mule.
Pasi kama tirioni ni mwendo tu wa mazishi.
Wacha bwana.
Azamu hii nawaambia weka mbali.
Weka mbali na watoto.
Yanga leo waliutaka leo wameupata, si ndio?
Na tumewapa.
Walisema watafungwaje, leo wamejua jinsi ya kufungwa, si ndio?
Kabisa eh.
Asanteni sana.
Asante sana.